Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV? Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na mustakabali au muafaka kuhusu suala zito kweli kweli la tunzo. Nadhani ni kitu ambacho wabongo wengi sana kiukweli wamekuwa wakikipigia kelele kwa muda mrefu sana kwamba imekuwaje bwana hapa Tanzania wasanii wetu hawapati tunzo kama ilivyokuwa hapo awali. Nadhani unakumbuka zamani bwana, ilikuwa zikitoka tunzo za Afrima wabongo wamo na wanabeba, zikitoka tunzo za MTV Base wabongo wamo na wanabeba, zikitoka tunzo za tunzo nyingi sana kiukweli zilikuwepo, wasanii wa kutoka Tanzania walikuwepo wanakuwa nominated, lakini sio tu kwamba wanakuwa nominated alafu wanatoka pakavu, hapana, wanatoka nazo vile vile. Ilikuwa ni moment nzuri sana na ilikuwa inaonyesha kabisa kwamba game ya Bongo Flava inazidi kufanya vizuri na inazidi kwenda mbele, lakini recently ni kwamba mambo yamekuwa tofauti kabisa, kwamba hii issue ya kuleta tunzo hapa Tanzania imekuwa ni adimu sana. Sasa kuna issue ambayo watu wameanza kuzungumza na kuna categories zimeanza kuongezeka katika baadhi ya tunzo za nominations za baadhi ya tunzo, ambapo wasanii wa Tanzania nao pia kuna uwezekano kwamba wakapata nafasi kubwa sana ya possibility, yani possibility kubwa sana na wenyewe nao pia kuondoka na tunzo hizo kutokana na hizo baadhi ya categories katika hizo nominations kuongezeka. Kwa mfano kwenye tunzo kubwa zaidi duniani, tunzo za GRAMMY, ni kwamba inasemekana kwamba Bongo Flava nayo pia itakuwa included humo ndani, kwa which means kwamba mpaka sasa hivi watu wengi sana wameanza kuwa na matumaini pia vile vile kuona wasanii wa Bongo Flava nao wakiwa nominated katika tunzo kubwa kama hizo za GRAMMY. Ngoja nikuelezee kitu ambacho kimetokea. Hii hapa inahusiana na hatima ya Bongo Flava kujulikana mnamo Novemba 10 mwaka huu hapa 2023. Hiyo ni baada ya Recording Academy. Recording Academy hii ndo GRAMMY yenyewe sasa kuthibitisha tarehe hiyo kuwepo kwa orodha ambayo ya watu ambao watakaowania tunzo hizo za GRAMMY kwa mwaka 2024 itawekwa wazi. Sasa basi huenda tukashuhudia wasanii wa Bongo Flava wakitajwa kwa mara ya kwanza kabisa katika tunzo hizo katika kipengele cha Best African Music Performance. Umeelewa eh? Hiyo ni kategori mpya. Yaani wabongo kuingia GRAMMY mpaka tutengenezewe kategori yetu. Umeelewa? Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho watu sasa hivi wanakizungumzia na kukijadili sana, wadau wa mziki wanakizungumzia sana. Kwa watu ambao wako deep kwenye hii Bongo Flava wanafahamu hilo kwamba kwa sasa hivi ni kwamba kuna kategori nyingine inaongezeka katika tunzo kubwa zaidi duniani za GRAMMY. Tunzo hizi ni za heshima sana, yani kwamba ukiona msanii amechukua tunzo kama hii, unajua huyo msanii mpaka anakufa anakuwa ameingia katika rekodi ya kwamba ni moja kati ya wasanii wakubwa kuwahi kutokea duniani. So kuna hii category ambayo imeongezeka ya kipengele cha Best African Music Performance, ambapo hiki kitazungumzia au kitawa include zaidi wasanii kutoka Afrika. Kwa hiyo hapa sasa ndo tutaona wasanii wetu nao lazima watatajwa, kwa sababu tunafahamu kabisa katika nchi ambazo zinaongoza kwa mziki mzuri, basi lazima utataja Nigeria, South Africa, Tanzania, alafu utataja Ghana, Kenya na nchi nyingine. Lakini kwa kuwepo tu kwa hii category, which means kwamba lazima wasanii kutoka Tanzania nao pia watakuwa nominated katika hiyo category. Kwa hiyo hii tutapata majibu mnamo Novemba tarehe 10 mwaka huu hapa, yani mwezi wa 11, umeona eh? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. So hiki kipengele bwana kimeongezwa mwaka huu. Umeona eh? Katika kipengele hicho kimekusudia zaidi kuutambua mtindo wa tamaduni za mziki kutoka sehemu mbalimbali za bara la Afrika, ikiwemo pia pamoja na amapiano, bongo flava, genge, kizomba, ndombolo, Ghanaian drill, Afro house, South African hip hop, Afrobeat na zingine. Sasa hapa katika hii category watajumuisha hizi genre za mziki kama vile amapiano. Amapiano ni mziki wa kutoka South Africa tunajua. Bongo Flava ni kutoka hapa hapa Tanzania, Genge ni kutoka Kenya, Kizomba, hii Kizomba hii nadhani ni kama Malawi, Zambia fulani hivi kama sitokuwa nakosea. Ndombolo hii ni kutoka Congo. Ghanaian drill huu ni mziki kutoka Ghana kule, mziki fulani hivi wa nguvu nguvu. Nadhani kama ni mtu wa kusikiliza sana Trace au MTV, utakuwa unafahamu kwamba kuna drill yao kule Ghana inaitwa Ghanaian drill. Lakini pia vile vile kuna Afro House. Hii house pia ni mziki ambao unapigwa sana South Africa kule. Lakini pia kuna South African hip hop, kuna hip hop ile ya Kisauzi kama wakina wimbo akina AKA. Lakini pia kuna Afrobeat. Afrobeat of course tunajua kabisa hii Afrobeat imebase zaidi Nigeria na nyingine kibao. So hiyo ndiyo Possibility sasa, kwa sababu Bongo Flava nayo imo, basi obviously wasanii wetu na wenyewe pia watakuwa nominated katika tunzo za Grammy kwa mwaka huu kwa mara ya kwanza kabisa. So huu utakuwa ni msimu wa 66 wa tunzo hizo na unatarajiwa kufanyika, ugawaji nominations zitatoka tarehe 10 Novemba mwaka huu, lakini ugawaji wa tunzo hizo utakuwa utafanyika Februari tarehe 4 mwakani, yani mwaka 2024 katika ukumbi wa Crypto.com Arena huko Los Angeles, California, Marekani. Umeona bwana eh? Aha. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Na hapa bwana, wabongo tofauti tofauti watu wamekuja kuweka maoni yao. Ngoja nisome baadhi ya comment kama wabongo watakuwa wameelewa kuhusiana na nini ambacho kinaendelea kinaenda kutokea. Kuna mtu hapa anaitwa Boy Slime anasema kwamba bwana, mtajua kwa nini tulianza na Zuena na yatapita. Umeona mambo hayo? Haya, kwa mtu mwingine anasema kwamba na wenyewe nao pia wako bize kutuimbia mapiano. Kwa mtu mwingine anasema bwana, mmepataje nguvu ya kuweka picha ya Marioo hapo wakati Chui bado mzima? Hizo ni dharau sasa. Haya bwana, hapa sasa hivi bwana, hapa katika watu wengi sana wakati wanazungumzia hizi tunzo walikuwa wamecombine picha za watu watatu, Harmonize, Diamond na Marioo. Sasa watu wanasema kwamba wamemdharau Chui pale, alitakiwa awepo Chui na sio Marioo. Of course Marioo naye pia ni msanii mkubwa sasa hivi, anafanya vizuri mno kuliko hata Rayvanny kwa mtazamo wangu. Okay? Lakini kuna mtu mwingine hapa anasema kwamba Diamond ndio maana akaanza kutoa ngoma za Bongo Flava zaidi, ile na yeye pia ngoma zake ziingie katika tunzo. Kwa mtu anasema lazima Mondi atangazwe hapo katika hicho kipengele. Kwa mtu anasema Rayvanny mnamuona mdogo sana, maana hata kwenye hizo cover za picha humo hamumuweki. Kwa mtu anasema yani picha ya Marioo haivutii hata kidogo. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana, mimi kipengele cha ndombolo nitawania. Haya, kwa ndio sema Mondi atatuletea hizo tunzo bila shaka, ngojeni tuone, lakini japokuwa walimwengu watasema amenunua. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Tunasubiri hizo tunzo kiukweli. Tunzo za Grammy kwa mwaka huu hapa 2023 2024, Watanzania nadhani watakuwa very excited. Ni kwamba wanatarajia na wenyewe nao pia kusikia majina ya ma celebrities wakubwa kutoka hapa Bongo. Okay, kwa mtu mwingine amesema kwamba bado sijaelewa hapo kwenye Bongo Flava itakuwa na tunzo yake au tutawania pamoja na hiyo mitindo mingine ya mziki kutoka Afrika. Ya, swali zuri. Swali zuri. Yaani hapa Bongo Flava bwana itakuwa imejumuishwa na hizo genre nyingine zote za Afrika. Umeona eh? Hivyo ndio itakavyokuwa. Hatuwezi tukapewa eti Bongo Flava tunzo yake, genge tunzo yake, hapana. Ni kwamba hii tunzo, yani hizi zote zinakuwa nominated katika kategori moja. Katika kategori moja ambayo imeongezeka ambayo ndio itakuwa ina combine. Hii inaitwa Best African Music Performance, ambapo humo ndani ndio utakutana na hizo genre zote. Umeona? Kwa hiyo tunzo ni moja ya Best African Music Performance, lakini humo ndani ndio watakuwa wanaangalia hizo ngoma za genge, Bongo Flava, mapiano na nyingine ndombolo nini zitakuwa mixed humo ndani. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mchongo utakavyokuwa. Nadhani nimejitahidi sana kukuelezea. Kama umeelewa na kama una maoni yoyote, unaweza ukaweka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.